Na kumbukumbu za vitabu vyetu vya Nzengo vinaonyesha kwamba Bwana Gimbo huwa hashirikiani na wananzengo wenzake katika jambo lolote lile. Kamati ya Nzengo imeamua Bwana Gimbo atozwe masumule ya mbuzi wawili, la sivyo yeye na familia yake itatengwa.
Yaani uamuzi Nzengo iliyotumia iko sahihi. Kwa hiyo mnaridhika kabisa na kitu kama hicho. Unajua mimi sijaridhika nacho. Sio kwamba tunakubali jamaa aadhirike. Isipokuwa Nzengo ndio imeamua. Sasa kama Nzengo imeamua, hatuna kipingamizi.
Mimi nitamsemesha na nitamsaidia.
Kama wewe unamsaidia, sema kwamba wewe unamsaidia wewe kama wewe.
Yule ni ndugu yetu na hata mke naye pia. Sasa iweje tumwache?
Kuanzia sasa hivi wananzengo wote mnaomba mtawanyike.
Kumbe nini mke wangu?
Nataka kujua nini kinaendelea.
Umetoa siri zote kwa jamaa kule.
Eh?
Ndio.
Hivi mzima wewe?
Mbona sikuelewi unazungumza kuhusu nini?
Mke wangu unapenda sana kushadadia vitu usivyovijua undani wake.
Lakini mimi sikuwa na nia mbaya.
Sijui unionaje mimi? Eh? Sijui unaona mimi ni fala sina akili?
Sidhani kama utaziona nyayo zangu zimekanyaga tena katika sakafu hii.
Sawa. Lakini vile vile usisahau kuwa Majuto ni mjukuu.
Kwa nini tunasumbuana kiasi hiki?
Wewe.
Alex. Nitajijibu.
Niko katika hatua ya mwisho kuikamilisha jambo hili.
Laiti ungejijua wewe ni dhaifu kiasi hicho, usingesubutu kabisa kuingia katika himaya hii.